Ni mazuri kabisa. Ngoja nionje bwana.
Kuna kicheni. Hayana chumvi. Hayana chumvi. Hayana chumvi.
Maji mazuri kabisa. Hongereni.
E baba nzo nzo kwe alelie baba nzo nzo e walalilage e walalilage e kena kelangi e kena losombe e baba nzo nzo kwe alelie baba nzo nzo kwe alelie.
Kweli mradi huu na mimi pamoja na kuwagusa wananchi wa Ruruma na kata hii ya Kiomboi, lakini na mimi inanigusa moja kwa moja, kwa sababu upatikanaji wa maji safi na salama kwangu ni msingi wa afya, si ndio? Kwangu inapunguza magonjwa ya kuambukiza, si ndio? Unapokunywa maji ambayo sio safi na salama inatupelekea katika magonjwa. Kwa hiyo hapa tumetatua tatizo moja ambalo mimi nitapunguza hata vidawadawa vingine ambavyo vilikuwa vinatokana na magonjwa ya kuambukiza. Kweli si kweli? Kweli. Lakini pili, maji haya yamesambazwa kwenye zahanati, itatusaidia sana kuboresha huduma pale. Lakini la tatu, tumesambaza maji haya kwenye shule yetu. Na tuwashukuru tena vile vile wametusaidia kujenga vyoo vizuri kabisa, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba watoto wetu nao watakuwa wanapata eneo la kujistiri ambapo ni maji salama, si ndio? Na maji ya kutosha. Nako tunapunguza watoto wetu hawa kupata maambukizi ambayo yasiyo ya lazima, na mabinti wetu wa kike waweze kujisitiri vizuri zaidi, si ndio jamani? Na vyote hivi ni vitu vidogo, lakini mtoto akiugua anapoteza muda wa masomo, si ndio? Na tunataka tupate maprofesa, madaktari kutoka huku huku kwetu, si ndio? Mradi uwe na sura nyingi. Kwanza utatusaidia sisi kuboresha afya, lakini pili, sisi kama wataalamu wa afya itatusaidia hata masuala ya vyoo ambayo tunasema usichukulie poa, nyumba ni choo, si ndio? Itatusaidia hiyo, na sisi kama serikali tuna hiyo kampeni ya kuwa na jenga vyoo bora, lakini itatusaidia vile vile kupunguza umbali na gharama za upatikanaji wa maji. Lakini la mwisho, tunataka sasa maji haya yawe ni msingi ya chanzo cha mapato. Tuyatumie rasilimali maji haya. Lita 30,000 ni nyingi sana. Na hao mabwana wamechimba mita zaidi ya 100. Ni maji mengi. Na mimi nimeyaonja, ni maji safi. Si ndio? Mwenyezi Mungu atupe nini tena? Si ndio? Haya, sasa tuanze kupambana wenyewe. Lakini niongelee jambo moja. Sisi kama serikali tumeendelea kuwa tunashirikiana na wadau. Niwapongeze World Vision kwa kazi hii nzuri ambayo mmeendelea kuifanya. Na haya ndio tunataka kuyaona kama serikali. Tunataka tuone asasi zisizo za kiraia zinafika kule ambapo na sisi serikali tumekomea, ama kushirikiana na serikali pale ambapo katika maeneo ya vipaumbele. Haya tumekuwa tunayasema sana. Juzi tumetoa kauli, kuna baadhi ya taasisi zisizo za serikali zinalalamika kwamba serikali tunataka kubana. Hapana. Tunachotaka sasa hivi tuweke utaratibu wa asasi zisizo za kiraia kuendana na malengo na mwenendo wa serikali, kuwepo na uwazi na uwajibikaji katika shughuli zao, kuelekeza nguvu zao katika maeneo ambayo na sisi serikali tunaona ni kipaumbele, si ndio? Maji hapa ni changamoto. Wenzetu wa World Vision wamekuja, wamechimba kisima cha maji, wameingiza, wanapeleka shuleni, wamepeleka zahanati, wamepeleka kwenye jamii. Hivyo ndio vitu tunavyotaka kuviona. Hatutaki watu ambao wanaenda kwa wafadhili wanachukua fedha, hawaji kufanya ile miradi, wanakuja kutengeneza miradi ya danganya toto, fedha wanakula. Hao tutabanana nao. Hao na sisi kama serikali sasa hivi tumeweka utaratibu kwamba ni lazima sasa hivi vipaumbele vyote vitoke serikalini. Serikali ndio itaelekeza kwamba sisi kule Kiomboi tatizo letu ni 1, 2, 3, 4, 5. Kama una uwezo nenda pale ukatutatulie tatizo 1, 2, 3. Tuwapange vile vile. Kuna baadhi ya mikoa ina NGOs nyingi na mikoa ambayo kuna matatizo hakuna hata hii. Kwa sababu wakubwa wanakuja wanapanga wapi wanataka kwenda kufanya kazi na katika kitu gani wanachotaka kwenda kufanya kazi.
Sasa sisi kama serikali tumesema tunarekebisha. Na bahati nzuri usajili wa taasisi hizi ziko chini yetu na tunaweka utaratibu mzuri wa kuweza kuzisimamia NGO zote. Watu ambao wako serious watafanya kazi. Wababaishaji utabidi watupishe njia. Kwa hiyo nitaka niseme hili, World Vision mnafanya kazi nzuri, mradi huu ni mzuri, hongereni sana. Tuna nchi la mwisho kabisa ni waombe. Mradi huu wametuletea. Mradi huu ungeweza kwenda sehemu nyingine yoyote, lakini hawa kwa wema wao wameamua waulete kwetu Ruruma, si ndio?
Ndio.
Majukumu yetu sisi machache, nimewaambieni yale mengine ya msingi. Cha mwisho ni kutunza. Mimi naelewa vizuri?
Naelewa.
Nimepita pale kwenye choki moja koko nani kitasa hamna. Tayari kimoja kwa kubwa tayari ameshaenda kujitengenezea nyumbani kwake. Au baada ya kesho kutwa hizi koki zote zimeondoka, si ndio? Au kesho kutwa hizi solar pano zime.
Naondoka.
Sasa mtawalaumu World Vision, mtailaumu serikali ya wilaya.
Hapana. Hapana.
Majukumu ya ulinzi yao ya kwetu, si ndio?
Ndio.
Yatatushinda haya ndugu zangu, eh?
Hapana.
Sasa mmeletewa ng'ombe mzima, nyie kumalizia kuchuna mkia mnashindwa, anachunika eh?
Anachunika. Ndio.
Sasa mimi niwaombe majukumu mawili, matunzo na ulinzi.